Yani utume kwa muda mrefu si ulikuwa unakuja kwa Banu Israili? Vitabu vingi si vimeshushwa kwa Banu Israili? Sasa hatimaye hawakuvitendea haki hivyo vitabu, hawakuwatendea haki au mitume. Allah kaamua kuuondoa utume kwa Banu Israili akaupeleka kwa taifa jingine, akampa mtume Mwarabu. Sasa chuki ndo imeanza hapo. Heshima hii tunayo sisi kwa muda mrefu, tumenyang'anywa, wamepewa hawa wajinga ummiyun. Yani sie sasa tukapige magoti kwao, yani wao ndo watuongoze? Hatukubali. Ndo nikasema mfano huu unafanana na ule wa Ibilisi alivyoambiwa ampe heshima Adam, kajiona yeye ndo wa siku nyingi, heshima apewe yeye, sio yeye ndo atoe heshima kwa newcomer, na ndo lilomkasirisha. Umefahamiana? Akasema lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsali min hama'in masnun, huwezi kunisujudisha mimi kwa kiumbe ambaye umemuumba kwa tope zilizovunda. Yani mimi nitoe kwake heshima au yeye ndo aniheshimu mimi? Hasa na hawa ndo wamechukia, hawataki kuwa chini ya Waarabu. Na ndo kampeni dunia nzima imeenea, watu wanapandikizwa chuki na Waarabu. Kwa hiyo Uarabu ndo kosa? Kama kabila kuwa kabila fulani kosa, watu wawachukie wazungu, wawachukie Wahindi, wawachukie wanani kwa kabila yao? Hapana. Sasa Allah anawaambia yote haya mnayoyafanya nyinyi watu wa kitabu, ayuta ahadun mithla ma utitum, kosa lenyewe ni kupewa mtu mmoja kitu mfano wa mlichopewa nyinyi, ndo mmechukia. Ayuta ahadun, yani mnapanga njama, mnafanya vitu vya khiana, udanganyifu, upotoshaji. An yuta ahadun mithla ma utitum, tatizo ni kupewa mmoja mfano wa kitu mlichopewa nyinyi, ndo imekuwa tatizo. Au yuhajukum inda rabbikum, au kuogopea kuja kuhojiana nanyi mbele ya Mola wenu. Yani Mayahudi walikuwa wanawaambia wafuasi wao, hata kama kinakuja kitu kwenye Qur'ani kinafanana na mlichoshushiwa nyinyi kwenye Taurati, msikiri mbele ya Waislamu kwamba hichi ni sawa na kwetu kipo, msiwaambie habari ya kitabu chenu. Yani wao wameficha kabisa Taurati wasijue Waislamu. Nakumbuka kwenye Suratul Bakara wanaficha kilichomo kwenye Taurati yenu, msiwajulishe hawa jamaa, kwa sababu mkiwajulisha watakuja kujenga hoja hawa mbele ya Allah siku ya Kiyama, sote tutakuwa hatiani. Watajenga hoja waseme tulichoshushiwa sisi kwenye Qur'ani ni kama walichoshushiwa wenzetu kwenye Taurati, kwenye Injili. Na tuliposomewa sisi aya fulani, na wao walisema aya hiyo na kwao ipo. Wakasema atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajukum bihi inda rabbikum, nyinyi mnakwenda kufanya majadiliano na Waislamu, mnawafungulia nyinyi vilivyomo kitabuni mwenu mlicholetewa na Mola wenu, muwape hoja ya kwenda kutoa siku ya Kiyama mbele ya Mola wenu. Afala taaqilun, hamna akili. Kwa hiyo wao wakubwa wa dini yao wametengeneza mazingira ya kwamba wafuasi wao wanayo sababu. Sisi tulimpinga Muhammad kwa sababu hatukuelewa kama ndio yule uliyemwahidi. Tulimuona huyu muongo tu kwa sababu mjinga, hajui kusoma wala kuandika, na wakati kwenye vitabu vyao na sifa hizo kasifiwa, lakini zimefutwa wao wasizione. Halafu na kilichomo kinachokubaliana na Qur'ani wanaambiwa wasiwafundishe Waislamu kwamba hichi mlichopewa na kwenye Taurati kiko hivi hivi, kwenye Injili kiko hivi hivi, ili wasipate hoja. Tupambane nao hivi hivi kuwapa mushkeli kwamba kitu chenu sicho batili, sio haki. Msiwape vitu wakaweza kufanya ulinganishi kwamba hichi Qur'ani imesema, Taurati imesema na Injili imesema. Sasa ndo Allah anawauliza swala, yote haya mnafanya an yuta ahadun mithla ma utitum, kwa sababu kuna mtu mmoja akapewa kitu mfano wa mlichopewa nyinyi, ndo mnafanya hasadi. Au yuhajukum inda rabbikum, au ndo mnakwepa asije akapata hoja ya kuhojiana nanyi mbele ya Mola wenu. Yani huu ujanja ndo mnafikiri utakusaidieni?